Waziri wa Kilimo nchini Mithika Linturi amesema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha inakabiliana na suala la uagizaji wa vyakula kutoka mataifa ya nje. Alizungumza huko Mombasa katika kongamano la mawaziri wa kilimo kutoka kaunti zote. Linturi amesema taifa limekuwa likitumia zaidi ya shilingi bilioni 600 kuagiza vyakula mbalimbali kutoka mataifa ya nje na kwamba wizara yake sasa imewekeza kikamilifu katika uzalishaji wa vyakula kutoka kwa wakulima wa humu nchini ili kupunguza uagizaji wa vyakula kutoka nje. Aidha, Waziri Linturi amesema mradi wa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima umesaidia uzalishaji wa zaidi ya magunia milioni 61 ya mahindi nchini katika mwaka mmoja. Wakulima zaidi ya milioni 1 wanatarajiwa kupigwa jeki kifedha na Benki ya Dunia kwa kima cha shilingi bilioni 100.
Like we have observed, 80% of our funding in agriculture is coming from the World Bank, and that is not a very, very sustainable model. We need to increase our own funding.
A lot of these projects that the World Bank has sponsored have actually happened in 45 counties in this republic. And there's a lot of transformation. The World Bank team was in Bungoma recently to check what has happened. And I agree that there's a lot of transformation, and we are looking forward to even more collaboration.
But out of these projects, we've been able to touch the lives of 1.5 million farmers directly. And as we move forward, the other projects where the bank has also committed another 450 million US dollars to support other projects that go towards in meeting our food and nutritional security requirements of this country.